Mtangazaji wa Wasafi FM Diva Malinzi na mfanyabiashara Jennifer Jovin Bilikwija maarufu kama Niffer wameandika ujumbe wakiwa kituo cha polisi na kuomba wasamehewe na kuachiwa ili waendelee na shughuli za kijamii. Baada ya kutenda makosa hayo, Diva Malinzi mwenye miaka 36 na Jennifer Jovin mwenye miaka 25 walikamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na wameendelea kubaki mahabusu wakisubiria kupatiwa dhamana. Hivyo kutokana na kutambua makosa yao, wote wawili kwa pamoja wameandika jumbe za kuomba radhi na kuomba kusamehewa kwa sababu walifanya hayo kwa kutofahamu utaratibu, huku wakiahidi kutorudia tena na kuwa mabalozi wazuri kwenye jamii. Mtazamaji, hapa naanza kunukuu ujumbe wa Diva ambao ameuandika wa kuweza kuomba msamaha. Mimi Diva Gisele Malinzi naomba radhi kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha fedha nje ya utaratibu. Hivyo naomba mnisamehe. Naomba nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo kwa kutokujua taratibu na nia ilikuwa njema. Kwa sasa nimejifunza na ninaahidi kutorudia makosa, na waomba serikali yangu tukufu inisamehe, na naahidi kuwa balozi mzuri wa serikali panapotokea tatizo lolote, ninaomba radhi. Diva Gisele Malinzi. Mwisho wa kunukuu. Na huo ni ujumbe wa Diva ambao ameweza kuuandika wa kuomba radhi. Hapa na unukuu ujumbe wa Niffer ambao ameweza kuuandika kuomba radhi kwa Watanzania kwa ujumla. Mimi Jennifer Jovin Bilikwija naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa kwa wananchi kwa lengo la kusaidia mahitaji kwa waokoaji na rambirambi. Nimejifunza kuwa sikufata taratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki, na naahidi kuwa balozi mzuri wa masuala ya uchangishaji panapotokea tatizo, japo hatuombei. Naomba nisamehe na niruhusiwe kuendelea na shughuli za kijamii. Mwisho wa kunukuu. Huu ni ujumbe wa Niffer ambao ameweza kuuandika kwa ajili ya kuweza kuomba radhi kwa Watanzania kufuatia kile ambacho kilitokea yeye pamoja na Diva. Sasa mtazamaji, kwa taarifa nyingine zaidi ni kusihi usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.